Afueni kwa wenyeji wa eneo bunge la Teso Kaskazini, kaunti ya Busia, baada ya kuzinduliwa kwa kozi ya kuendesha mashine katika chuo cha mafunzo ya ujenzi cha KIHBT. Mkurugenzi mkuu wa KIHBT nchini, Mhandisi Maurice Nabende, amesisitiza umuhimu wa wakazi haswa vijana kujiunga na vyuo vya kiufundi ili kukabili uhaba wa ajira na kiwango cha juu cha umaskini. Chuo hicho kitasajili wanafunzi kutoka nchi jirani ya Uganda, kando na wanafunzi wengine 100 watakaopata ufadhili wa elimu kupitia kwa hazina ya NGCDF.
Now it is building construction. We need to stress the need for these skills for our youth, so that even if they don't find employment.
What we want to do is we have this story of these boys now, and we must pursue it to the finish. The technical guys, Mheshimiwa, like we said, we need the incubation center after training of these people.
Now here you are, it has been brought to you. The equipment are here from one of our campus. Mnaambiwa register in number. It's amazing. If this is open to the other campuses, Mheshimiwa atapata his 100 from elsewhere very quickly.
Na ndipo tunasema tunashukuru kutuletea hiki chuo hapa ili tuwe day scholars so that we can attend to our families back there at home.
Wacha tutafute resources. Tunatarajia kupata pesa za CDF na tunaomba serikali, Treasury, irelease pesa ya CDF mara moja, kwa sababu wanafunzi Januari wataenda shule. Hizi pesa hazijakuja.